Ngoja wakupe maiki. Unaitwa nani jina?
Kwa majina naitwa Salma Yasin.
Salma Yasini. Haya, hebu eleza shida ya shule yako basi. Inaitwaje? Wewe ndio kiranja?
Ndiyo.
Mbona mdogo hivi halafu kiranja? Haya, eleza basi shida ya shule.
Iseni B oye!
Oye. Hebu rudia hiyo, nimeipenda.
Iseni B oye!
Haya, endelea mwanangu.
Tunashukuru mgeni rasmi kwa kusimama hapa mbele yetu. Katika shule ya Iseni B tuna changamoto mbalimbali. Tuna wanafunzi 1320. Pia tuna changamoto ya matundu ya vyoo. Wasichana wana matundu 5 ya vyoo pamoja na wavulana wana matundu 4 ya vyoo. Tuna upungufu wa vyumba vya madarasa. Katika madarasa tunakaa wanafunzi wengi.
Kwa hiyo ulikuwa unasemaje mwanangu?
Tulikuwa tunaomba mtujengee vyoo vya chooni pamoja mtusaidie kujenga vyumba vya madarasa.
Mko wanafunzi wangapi?
1320.
Mbunge wa hapa yuko wapi? Hebu njoo mbunge hapa bana. Unampa kaa tu mwanangu, kaa hapa hapa. Tena hebu muingize kwenye gari huyo mtoto bana. Ingia humu, usimame humu kabisa. Haya, ingia hapa kabisa, mfungulie. Haya, panda hapa mwanangu. Na wewe siku moja utakuwa rais, sawa? Haya, kanyaga, kanyaga, kanyaga hapa, kanyaga hapa, hapa, hapa. Hebu angalia, kanyaga hapa. Haya. Mambo. Mambo.
Poa.
Haya. Haya, mheshimiwa mbunge, hebu eleza bana kuhusu hizi shida. Matundu hayapo ya choo. Halafu na madarasa wanafunzi wako 1300. Unalishughulikiaje hili wewe kama mbunge?
Mheshimiwa Rais,
Na diwani aje hapa kama yupo. Tuipane na kwanza. Diwani yupo? Haya, mheshimiwa mbunge Mabula, hebu eleza bana.
Mheshimiwa Rais, kwanza nakushukuru sana kwa kusimama hapa mitaa ya Isenyi, kata ya Butimba, na swala alilolizungumza mtoto ni kweli kwamba tuna changamoto kubwa za vyumba vya madarasa, lakini pamoja na matundu ya vyoo, na hii ni kutokana na wazazi kuwa na mwamko mkubwa sana wa kupeleka watoto shule. Na hata hivyo, jitihada kubwa tulizozifanya, tulianzisha kiwanda cha kufyatua matofali, na kwa mwaka huu peke yake, Mheshimiwa Rais, tumeshajenga zaidi ya vyumba 26 vya madarasa.
Wapi kwenye hii shule?
Hapana, kwenye hii shule ya Isenyi,
Wewe mimi nataka uzungumzie hii shule ya hapa hapa.
Mheshimiwa Rais, kwenye shule hii ya Isenyi mwaka ulioisha tumejenga
Wewe ndio diwani? Mkurugenzi sawa.
vyoo kupitia mamlaka ya MUWASA matundu 20 kwa maana ya watoto 10 pamoja na wa kike na wa kiume, lakini pamoja na walimu. Na mpango wetu Mheshimiwa Rais, kwa kweli niseme kwa mwaka ulioisha hatukufanya jitihada zozote kwenye shule hii kulingana na mahitaji ya watoto walivyokuwa wanaungana, kwa sababu ziko shule zina watoto zaidi ya 3,000. Lakini amini kwamba tutafanya mwaka huu wa fedha.
Hebu mkurugenzi sema kwanza ulizopanga hizi fedha. Wewe mbunge simama hapo hapo. Mkurugenzi, umetenga kiasi gani kwa ajili ya madarasa na choo kwa ajili ya watoto hao?
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa, kuna shilingi
Imesemwa shule gani? Seni B.
SNB shule ya msingi.
Ndio.
Mheshimiwa Rais, tumetenga shilingi milioni 480 kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu kwenye shule za msingi.
Mimi nataka hii Seni B.
SNB, Mheshimiwa Rais, tulitenga ujenzi kwa mwaka huu wa fedha, tumetenga ujenzi wa madarasa 4.
Unaanza lini huo ujenzi?
Mheshimiwa, tunaanza kesho kwa sababu tofali zipo, ziko kiwandani, tunazo.
Mnaanza kesho.
Kesho Mheshimiwa Rais, na kuhakikishia haki ya Mungu, kesho.
Seni B oye!
Kumbe kusimama hapa kuna faida eh? Kesho naanza.
Mheshimiwa, yani wakati unafika Ikulu na tofali itakuwa zimeanza kuja, zipo.
Haya. Haya. Sasa kaa hapo hapo. Mbunge unachangia ngapi?
Mheshimiwa Rais, kwenye ujenzi huu utakaoanza, kwa sababu tunatumia nguvu kazi na hapa ni mjini, mimi nitachangia 500,000 Mheshimiwa Rais.
500,000 ni kidogo. Kuna fedha ya jimbo allowance.
Fedha ya Jimbo Alliance Mheshimiwa, tumemaliza kugawa kwenye kata ya Butimba karibia milioni 5 na
Mimi nataka hii shule ya Iseni kwa kabinti kazuri hivi ba pegete. Unachangia ngapi?
Mheshimiwa Rais italeta milioni 2 kwenye fedha ya mfuko wa jimbo.
Hapo sawa.
Asante sana.
Diwani, wewe ni nani? Ni diwani.
Diwani wa hapa anakimbia maendeleo, hawezi kuja.
Wewe ni nani? Mkuu wa wilaya Dr. nani nani?
Nyimbi.
Haya. Sasa ngoja tulimalize hili. Na mimi ngoja nichangie. Nichangie milioni 5. Na mimi nazitoa hapa hapa. Hebu zishike mwanangu hapa waonyeshe. Sasa wewe mbunge, najua wanakupenda sana. Utaleta lini hiyo milioni 2? Mpe maiki. Zinue mwanangu.
Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya kasi hii uliyoionyesha na sisi tunapenda maendeleo, niko na mkurugenzi hapa ambaye ndio custodian wa fedha za mfuko wa jimbo. Tutahakikisha kufikia Jumanne zitakuwa zimeshafika hapa Mheshimiwa Rais.
Haya, Mabura oye.
Oye.
Sasa mkurugenzi, umeapa hapa mbele ya Mungu na mbele ya Watanzania hawa. Kesho kweli matofali yawe hapo. Na mimi nitafuatilia. Linasange rulita tafari liteo. Mmenielewa? Mheshimiwa DC, fuatilia hilo. Madarasa 4 yajengwe. Na hizi nazo zikaongeze kama ni kujenga matundu. Seni A, Seni B oye. Lakini diwani wa hapa yuko wapi? Diwani wa hapa yuko wapi? Diwani wa hapa yuko wapi? Kwani ye, lakini na ninyi kwa nini mchague madiwani ambao hawaonekani onekani? Mjifunze. Haya mwanangu, ukasome, iteremshe, ngoja na hii nakupa yako. Nakupa hii ni yako, weka mfukoni. Na hii iweke mfukoni kabisa. Haya, Mungu akubariki. Seni B oye. Haya, wakabidhi pale DC awepo, mbunge na mkurugenzi. Na mwalimu mkuu wa shule hiyo yuko wapi? Sogea hapa mwalimu mkuu. Muhakikishe mnaziweka kwenye account. Zitakuwa zinatoka kwa kuangalia. Na mimi nitakuja siku moja nikague hayo madarasa 4 na matundu. Sawa mwalimu mkuu? Usiende kuzitumia ovyo ovyo. Usije.
Tunashukuru Rais.
Haya, huyu ni baba yako nini? Mbona mnafanana fanana?
Rais oye!
Wewe binti utakuja kuwa mwanasiasa mzuri. Mungu akubariki sana. Jamani, Seni B oye! Nyegezi oye! Ndugu zangu wananchi, mimi ninawashukuru, nimewasalimu. Ninachowaomba tu kikubwa, tuendelee kujenga umoja wetu, tuitunze amani yetu. Sisi ni Watanzania, tunataka tupeleke maendeleo mbele. Mimi ni mtumishi wenu, kazi yangu ni kuchapa kazi. Ninafahamu hata wananchi wa hapa mnafahamu hii barabara ilivyokuwa kwenye miaka ya nyuma. Tulipokuwa tukibomoa zile nyumba watu walilalamika. Leo ni lami tu, hapa palikuwa na mawe. Nasema uongo? Kwa wale wakubwa kidogo wanafahamu hali tuliyokuwa nayo. Muendelee kuitunza amani yenu. Kila mmoja wetu tuchape kazi. Mwanza imebadilika, jiji kubwa, kila mahali nyumba, nyumba mpaka mlimani kule panapendeza. Haya ndiyo maendeleo ninayoyataka kwa Watanzania. Kila mmoja wetu ajitume katika kufanya kazi. Mimi ni mtumishi wenu tu, na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikimuomba Mungu anisaidie, kamwe nisije nikawa na kiburi nikajiona mimi ni kiongozi.
Mimi nitaendelea kuwa mtumishi wenu na muda wangu ukishamalizika nitarudi jijini, lakini ninataka katika kipindi ambacho nipo madarakani nifanye kazi kweli kweli ili mkayaone matunda ya kuwepo kwangu. Ninamshukuru mna mbunge kijana anafanya kazi. Ninawashukuru, nimewaletea viongozi ma DC, mkurugenzi na viongozi wengine. Nawaomba ndugu zangu mshikamane nao, mshirikiane nao, msibaguane kwa sababu ya vyama, msibaguane kwa sababu ya makabila. Mungu atawasaidia. Na bahati nzuri hapa nina viongozi wengi nimefuatana nao. Nina naibu waziri wa ujenzi ndugu Kuandikwa yuko hapa. Nina naibu waziri wa maji yuko hapa ndugu Oesa. Nina naibu waziri wa ardhi yuko hapa, na wengine wengi wako kule nyuma. Chapeni kazi, mvua hizi zinazonyesha zitusaidie kulima vyakula vya kutosha. Huu ndio wakati wa kuijenga Tanzania yetu. Hatuna baba, hatuna mama wa kutupa msaada. Tuchape kazi. Na haya ndiyo matokeo. Nimetoka kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa daraja refu zaidi kuliko madaraja yote yaliyoko katika Afrika Mashariki na ya Kati. Lina zaidi ya kilomita 3.2 pamoja na approach za barabara ya lami kilomita 1.66. Zinatumika pale karibu bilioni 700. Hili ndio daraja litakuwa refu kuliko madaraja yote. Mtu unapita ziwani, unaloa samaki wa wanabutakara, huku unapita, wanapita kwenye maji na ninyi mnapita juu. Unatumia dakika 4 kusafiri. Haya ndiyo maendeleo. Hii ndiyo California mpya. Mwanza. Mwanza oe. Mwanza oe. Kwa hiyo mshikamane ndugu zangu, Tanzania mpya inajengwa. Ninawaambia ukweli, na Mungu awabariki sana. Tuendelee kumtanguliza Mungu siku zote. Wanangu watoto, someni. Nimefurahi kwamba kijana mwenzenu huyu amewakilisha vizuri. Kasomeni, na walimu ninawapongeza kwa kazi nzuri mnazofanya. Endeleeni kuwalea hawa watoto wetu na Mungu atatusaidia. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mabula, wewe unachangia ngapi hapa? Mabula Angelina, hebu mchange change kidogo kwa ajili ya watoto hao.
Mheshimiwa Rais, kwa sababu majimbo yetu ni pacha na wote majina ni Mabula, mimi nitachangia nusu ya mwenzangu, nitachangia milioni 1.
Milioni 1, asante.
Asante.
Nani mwingine anachangia hapo? Kuandikwa naibu waziri. Kwa kweta raka jaroya, lakachagire rwahena.
Nalilaka cha mheshimiwa. Mheshimiwa Rais, na mimi nitaungana na wenzangu hapa nitachangia milioni 1.
Milioni 1. Zimefika milioni 4 jumlisha. Naibu waziri wa maji. Kutoka
Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, unachopata unagawana na wenzako. Na mimi nitatoa milioni 1 sasa.
Kwa hiyo zimefika milioni 10. Mzilete mapema. Sawa jamani? Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Mungu awabariki, asanteni. Samahani nimepoteza muda wenu. Sijapoteza muda wenu? Wangapi wanasema sijapoteza muda wenu? Mungu awatunze, awabariki, tuchape kazi, tujenge Tanzania yetu. Asanteni sana na washukuru sana.
Viongozi wote.